Rais Samuel Ruto, hongera sana kwa walau kufanyia kazi baadhi ya kero za Wakenya kwa kufuta hizo ofisi 47, kuondoa bajeti katika bajeti ya mke wako, bajeti ya wake za baadhi ya wasaidizi wako. Inawezekana umefanyia kazi ushauri niliyokuwa nimetoa, ama huenda ni utashi wenu tu,
Naam, tuanze kwamba Rais William Ruto amevunjilia mbali mashirika 47 ya serikali katika juhudi za kupunguza matumizi ya fedha serikalini. Katika hotuba yake leo hii, Ruto aidha amefutilia mbali mipango kuajiri makatibu waandamizi wa wizara mbalimbali, vilevile kuondoa bajeti za ofisi ya mke wa rais, mke wa naibu wa rais, vilevile mke wa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Katika hotuba yake, Ruto pia ametangaza kupunguza washauri wake kwa asilimia 50, akipiga marufuku hafla za harambee kwa watumishi wa umma, vilevile kupiga marufuku ununuzi wa magari mapya serikalini.
lakini ninalo neno juu ya haya ambayo nitaonyesha hapa punde kabla.
Na huku hayo yakijiri, tunaarifiwa kwamba tume ya mishahara nchini SRC imechapisha mishahara ya maafisa wakuu serikalini, huku wabunge na mawaziri wakiwa miongoni mwa wale waliopata nyongeza ya mishahara. Mishahara hiyo imechapishwa katika gazeti rasmi la serikali huku mwaka mpya wa fedha ukianza. Na kama anavyoarifu Stephen Leto, haya yanajiri huku maandamano ya kupinga serikali yakiendelea.
Ruto na watu wake watusikizi, wanatuua.
Huku maandamano dhidi ya serikali kulalamikia ushuru zaidi na kutoridhishwa na uongozi yakiendelea nchini, nyuma ya pazia viongozi wakuu serikalini wanapata nyongeza ya mishahara na marupurupu makubwa. Tuanze na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Kulingana na tume ya mishahara ya SRC, mkuu huyu wa mawaziri sasa atatia kibindoni kitita cha shilingi 990,000. Kipendacho roho ni dawa. Na mawaziri katika serikali ya Rais William Ruto pia wamepata nyongeza ya mishahara sawia na ile ya mkuu wa mawaziri, hii ikiwa baada ya kupata marupurupu kadhaa. Makatibu 51 walioko serikalini pia hawajaachwa nyuma. Sasa akaunti zao za benki ifikapo mwisho wa mwezi huu zitagonga zaidi ya 800,000. Hii ni pasi na maandamano na hasira za Wakenya kuhusiana na juhudi za serikali kuongeza ushuru kwa wanyonge. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula atakaporejea bungeni mwisho wa mwezi huu baada ya mapumziko, akaunti yake itakuwa ikimumunya zaidi ya shilingi milioni 1.2 kila mwezi. Nyongeza hiyo pia ikiwa sawa na ile ya spika wa Seneti Amason Jeffa Kingi. Isitoshe, wabunge wote wa Bunge la Kitaifa na Seneti wamepata nyongeza ya mishahara baada ya tume ya SRC kulegeza mkono wake. Viongozi wa wengi na wachache bungeni pia wamepata nyongeza spesheli. Aidha, Inspekta Jenerali wa polisi pia hajaachwa nyuma, pamoja na wakuu wengine katika idara hiyo. Magavana pamoja na manaibu wao pia wamepata nyongeza ya mishahara.
Shule za msingi watalipwa kati ya shilingi 22,000 na shilingi 28,000. Walio katika kundi la wafanyikazi la gredi C1 wakijumuisha baadhi ya wanaofunza shule za msingi, sekondari na wahadhiri watalipwa kati ya shilingi 28,000 na shilingi 35,000. Walimu wa gredi C2, wahadhiri na walimu na wanafunzi wa mahitaji maalumu watalipwa kati ya shilingi 36,000 na shilingi 45,000. Walimu wa gredi C3 na wahadhiri watapokea mshahara wa kati ya shilingi 44,000 na 56,000, huku walio katika gredi ya C5 wakilipwa kati ya shilingi 62,000.
Kwa vyovyote vile ni kwamba tofauti hii iliyopo kati ya wandani wako na walimu, hii si sawa, hii si sawa. Na ifahamike, mimi nimeshasema Ruto ndiye rais ambaye naamini ungeweza kufanya makubwa kuliko yeyote aliyewahi kutangulia. Wakenya walitazamia hivyo, Lakini pia hata wewe ulitazamia hivyo. Ni kwamba tu umekutana na utisho wanaokuzunguka wanasema sasa huu ndio wakati wa na si tulepo sasa tule. Msiingie kula. Ingieni kuweka historia na kuchagueni heshima kuliko mapato ya aibu, ya dhuluma, ya uporaji. Kwa sababu tofauti ya mishahara hii inaonyesha hapa ni uporaji, wala si maana ya kwamba nafanya kazi kubwa inayostahili hayo. Na hii ni kwa sababu ya uzuzu na ulimbukeni ambao wazungu waliwaingizia kwamba ukisha pata cheo, ukisha kuwa na vikaratasi karatasi vingi unaita degree, basi una uhalali wa kuwa mporaji na kuwa na roho mbaya, kuwa mbinafsi, kiasi kwamba wewe unakula kwa anasa. Watu wengine wanaofanya kazi kubwa ngumu kuliko wewe wanakula kwa tabu. Tafikiri wewe una matumbo matatu matatu ambayo ukishakuwa na cheo kikubwa, ukishakuwa na vikaratasi karatasi vingi vinavyoitwa umesoma, basi ni kama umezawadiwa matumbo mengine saba saba ya kuwekamo vitu, kwa unahitaji pesa nyingi, na kumbe mnaenda kununua duka moja, wote wanahitaji bidhaa bora kama unazokula wewe. Kwa mujibu wa Biblia ni kwamba unalopenda kutendewa wewe, mtendee mtu mwingine. Inawezekana hata serikali zingine za Kiafrika na hata serikali yetu ya hapa Tanzania ikaona kumbe kuna sababu kuwaua na kuwatesa watu kama huyu, kwa sababu ushauri huu ninaoshauri Rais Ruto nimeshashauri sana kwenye nchi ya Tanzania kama mtumishi wa Mungu, kama kwa neno la Mungu, lakini kwa sehemu kubwa nimeangukia kwenye kuteswa. Sasa huenda yakitokea mafanikio kwa nchi zilizo mbali za nje ya sisi hapa tulipo Tanzania, huenda hawa wataanza kuona sasa hawa sisi tunawatesa kwa ajili ya nini? Tunawatesa kwa ajili ya nini hawa raia wetu? Tunawatesa kwa ajili ya nini ambao wakishauri nchi zingine kule zinafanyia kazi na zinapata mafanikio? Huenda wanaweza wakaacha kutuona maadui, kwa sababu pengine yale tunayoshauri yanaweza kaleta faida kubwa kuliko uroho binafsi wanaokuwa nao, wakidhani ndio kupata vingi, na kumbe njia tunazoshauri ndio zingeleta vingi kuliko hivyo vya kiwizi wizi vya laana ambavyo vinapelekea kuua, kufunga, kutesa watu ambao walikuwa wanatoa njia bora ya kuishi. Sasa nirudi kwako Samuel Ruto kwamba kuna jambo ambalo unatakiwa ulifanyie kazi sasa. Kuna jambo ambalo unatakiwa ulifanyie kazi ili nadhani utengeneze historia. Tengeneze historia ya uongozi wako. Ni kwamba kuna mahali unatakiwa ufunge mkanda. Kuna mahala unatakiwa ufunge mkanda juu ya wasaidizi wako, mawaziri, wabunge na viongozi waandamizi serikalini, kwa sababu ya posho, mishahara ambayo wanaipiga. Ijulikane hawa si kana kwamba wana matumbo matatu matatu.
Ama wenyewe wana maduka, ni binadamu zaidi ya binadamu mwingine. Kuna aina ya maduka wanatakiwa kununua vyakula, kuna aina ya magari wanataka kutembelea. Hapana, nimesema mara kadhaa, nchi huwa inajengwa na wanaojitolea. Nchi haijengwi na wanaoila. Lakini niwaambie tu viongozi wa Afrika, niwaambie tu viongozi wa Afrika kwamba mtakuja kukumbukwa na kuingia kwenye historia muhimu sana kama itakuja tokea serikali ambayo itaamini kwenye heshima, serikali ya watu itakayoamini kwenye heshima kuliko kwenye uporaji. Kwa sababu kinachofanyika kwa wewe kuchukua mshahara tofauti hii ambayo tumeona hapa, yani waziri, mbunge unachukua 800,000 ya Kenya ambayo inaweza ikawa kama milioni 20 ya Tanzania, unachukua 800,000 ya Kenya, mwingine anachukua milioni 1 ya Kenya ambayo sana karibu 22, 23, 20 ngapi ya Tanzania. Alafu kuna mwalimu anachukua 22,000 ambayo sawa kama na 500,000 hivi ya Tanzania. Yaani 500,000, 700,000, 800,000, mwingine 20, 21, 22 na kwenda juu. Hapo naongelea mshahara tu. Na kimsingi wote mnakiri na kukubali kwamba kazi ya mwalimu ndiyo ambayo inakuwa ngumu, ni ngumu. Kazi ya mwalimu, kazi ya askari ndiyo ngumu kuliko kazi ya kupiga tu meza na kusinzia ofisini na kuzunguka kwenye kiti ofisini na kutikitiki tu vitu ambacho kimsingi hata ambaye hajasoma anaweza kutiki. Niwaambie, kusoma kwingi si tafsiri ya kwamba unajua sana. Huo ni uhuni wa wazungu ili kuendelea kuharibu maana ya ubinadamu wa Mwafrika. Mzungu kusoma kwake kunaleta maana ikiwa na uzalishaji wake unakuwa mkubwa kuliko ambaye hajasoma, na mshahara unakuwa, kunakuwa na sababu ya kupata mshahara mkubwa. Sisi kusoma ni vimakaratasi karatasi vingi unavyokuwa umepewa, na ukiwa umeondolewa kabisa ubinadamu, wema, huruma juu ya watu, na umejifunza mbinu nyingi za kuiba, kufilisi, kujiongezea posho na mishahara. Yaani kusoma kwetu kwingi kunawaleta watu kuwa ni watu wenye kuharibu sana bila kujua wameharibuje. Ni watu wenye kuiba akiwa ameiba kwa mujibu wa sheria. Sasa ushauri wangu Ruto, ili uepushe kusukwasukwa na Wakenya, wanaweza wakatulia hapa katikati, wakatulia, lakini huenda wakaja kuamka tena. Hebu amini katika heshima kwamba tokea kuwa na serikali ya watu watakaotengeneza heshima kuliko watakaotengeneza pesa, kuliko watu watakaoingia serikalini ili watengeneze pesa.
Waingie, uwe na serikali ya watu watakaotengeneza heshima, kwa sababu mimi bado lugha yangu iko pale pale na nahisi wewe ndiye rais ambaye ungeweza kufanya maajabu Kenya ever before. Kwa hiyo tumia watu watakaojitolea. Tuanze na watu watakaojitolea. Kipimo cha mtu kujitolea, weka mshahara mdogo, marupurupu madogo, sawa na kazi zingine za kawaida, ili na hao watu wengine wa kawaida wasio na maumivu, wasio na maumivu. Alafu tumia sasa walio tayari kufanya hivyo, wana apply kabisa, mnawekeana na mikataba. Mimi nataka kufanya hii kazi, nitakuwa na mafanikio 1, 2, 3 kwa hii kazi. Yule ambaye anajicommit kuleta faida kubwa kuliko wengine ndo anapewa hiyo nafasi ya waziri ama usaidizi kwa namna moja ama nyingine. Shawishi wabunge wa chama chako ama komandi wa bunge wa chama chako wakubali mshahara ulio sawa na mishahara ya kada zingine za kawaida, huku mkisema tunataka tuchague heshima, kwamba wakati fulani iliwahi kupita serikali ambayo hawakujiona wenyewe ni watu na nusu. Ilipita serikali ambayo iliona utu wao, utu wa watu wengine una thamani. Mimi ninachosema, serikali itakayokuja kupata heshima itakuwa ya watu wenye utu, ambao hadhi anayokuwa nayo kiongozi kinakuwa ndio kipimo cha chini cha watu wake kuwa na hadhi hiyo, kwa sababu Biblia inasema lile unalopenda kutendewa wewe ndilo mtendee mwingine. Unavyotaka kuwa wewe ndivyo watu wengine wawe. Taka watu wengine wawe hivyo. Mtu kama wewe utapata heshima kubwa sana. Mimi nishawishi watawala kwa namna moja nyingine, niwaambie, fanyeni namna yoyote, fanyeni namna yoyote, ingiweni na moyo wa ucha Mungu na uungu. Nimesikia Rais Samia naongea, anasema mtu aliyekaa kwenye dini hawezi kutukana viongozi. Nitakuja kupata nafasi ya kushauri vizuri wakati fulani, lakini ukweli ni kwamba kiongozi ni vema afahamu kwamba moja, anayekuambia haya ni makosa hakutukani. Lakini mbili, kuwa kiongozi kusiwe ni maana ya kwamba hata makosa yako yasemwe ni mema. Yaani mfano ambao sio mzuri, lakini tuweke vizuri ili lieleweke kwamba kiongozi usiwe na maana kwamba hata ukinya mavi ni biskuti. Hapana, mavi yaitwe mavi. Sasa kuna vitu ambavyo ningependa mfahamu kwamba kwa sehemu kubwa tusi ni lile usilopenda kuambiwa wakati huo. Sababu kuna watu waliowahi kuambiwa manyoka, kuna watu walioambiwa utakufa, utauawa kama ulivyoua wengine kwa kifo hicho hicho. Hawakuua wale watu, walitubu kwa makosa hayo. Lakini unakuta Herode aliambiwa na Yohana kwamba si vema kuoa mke wa mdogo wako. Akaudhika, akamuua, akamkamata nabii yule na kumuua. Kwa hiyo tusi si aina fulani ya neno. Yesu alikuambia shetani Petro. Yohana aliwahi kuambia wanaenda kumsikiza kwamba enyi wana wa manyoka, lakini hawakumuua. Kwa hiyo tusi si neno gani limetumika. Tusi ni unayeambiwa kosa fulani au jambo fulani, una roho gani juu ya ubinadamu wa binadamu mwingine. Nimalize kwa kusema na Rais Ruto kwamba fanya ufanyavyo, weka uwiano na usawa wa mishahara na posho Za wandani wako, wasaidizi wako, zielekeane na mishahara ya maaskari na walimu kama tulivyoona hapa. Hii inaweza ikakujengea heshima ya miaka mingi baada ya hayo ambayo umethubutu kuyafanya, ambayo kimsingi inawezekana hayajashuhudiwa kwa watawala kadha wa kadha waliowahi kuwepo hapo kabla, na bado unaweza ukafanya makubwa zaidi ya hayo. Hongera sana ikiwa ulisikia sehemu ya niliyoongea ama ni moyo wako umekongoza tu kufanya hivyo. Hongera sana